Mmoja wa wanaoshukiwa kuhusika na kupigwa risasi kwa aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa, Idris Mukhtar, amejiua katika kituo cha polisi cha Parklands hapa Nairobi alikokuwa amezuiliwa.
Inadaiwa David Mwai alijitoa uhai kwa kuhofia kuwa kesi itamlemea.
Katika video hii ya CCTV katika hoteli moja huko Kileleshwa, jamaa huyu aliyekuwa amevaa kofia anaonekana akiingia katika lango kuu la hoteli akiwa ametia mikono mfukoni. Muda mfupi alifika katika eneo hili la kuegesha magari na kumpiga risasi dereva aliyekuwa ndani na kuondoka. Baada ya tukio hilo, mlinzi alifika akitarajia kumwona muuaji, lakini alikuwa amechelewa. Siku chache baada ya uchunguzi kufanywa, maafisa wa upelelezi waliwakamata watu watatu akiwemo gavana wa Garissa Ali Korane na kuwahoji katika kituo cha polisi cha Nairobi area. Kisha mshukiwa mmoja alipelekwa katika kituo cha polisi cha Parklands na mwingine alipelekwa Gigiri. Cha kuhofisha ni kuwa mshukiwa aliyekuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Parklands anadaiwa amejitia kitanzi akiwa kituoni, tukio ambalo limewashangaza wengi, kwani anasemekana ndiye mshukiwa mkuu wa uhalifu huo. Kevin Mutai, NTV.